قال رسول الله نور عيني.
قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: حسين مني وأنا من حسين.
قال رسول الله نور عيني، حسين مني أنا من حسيني، حسين مني أنا من حسيني، حسين مني أنا من حسيني.
لأجل شفاء المرضى وقضاء الحوائج نقرأ السورة المباركة الفاتحة وقبلها الصلوات.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ruwiya an Abi Abdillah alayhi salam annahu lamma kharaja qala inni lam akhruj ashiran wala batira wala mufsidan wala zalima wa innama kharajtu litalab al-islah fi ummati jaddi uridu an amura bil ma'rufi wa anha 'anil munkar. Allahumma salli ala wa asira bisirati jaddi wa abi Ali ibn Abi Talib, faman qabilani biqabuli alhaq fallahu awla bilhaq wa man radda alayya asbir hatta nalqa Allah wa huwa khairul hakimin. Tukiendelea na majlis zetu ambao twazungumzia unwan ya fi dhilali Karbala, miongoni mwa kadhia muhimu katika kukisoma kisa cha Ashura ni qadhiyatul ahdaf, malengo. Kama twakumbuka katika majlisi yetu ya kwanza tulipozungumzia nafasi ya qasas katika Qur'ani, tulielezea kwamba Qur'ani si kitabu cha visa wala si kitabu cha historia. Hakikuja kutuelezea sisi historia.
Qur'ani ni kitabu kimeteremshwa kumwongoza mwanadamu na kimetumia mbinu tofauti mbalimbali katika kumwongoza mwanadamu. Kimetumia mifano, wa tilka al-amthalu nadribuha linnas inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha. Kuna amthal kwenye Qur'ani, mifano kila aina ya wanyama, ya mimea, ya maumbile, mvua, makulima, mathalul hayati dunya kama in anzalna. Kwa hivyo mifano ni chombo, lakini Qur'ani hakikuwa ni kitabu al-amthal, si kitabu cha mithali. Vile vile Qur'ani imetumia qasas kama nilivyoelezea. Lengo ni kufikisha ujumbe wake, na zile qasas ziliyoko katika Qur'ani niliwaambia zina ahdaf, zina maqasid, zina malengo. Moja ni tahrikul fikr, najaribu kuwakumbusha tuunganishe, ni kusukuma fikri ya mwanadamu. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Moja ni ibratun wa mau'idhatun wa dhikra, kama katika baadhi ya aya ni mawaidha. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Moja ni tathbitul fuad, ni kutilia nguvu moyo wa umma kupitia moyo wa mtume wao, linuthabbita bihi fuadak, kwa sababu uweze kujipima kama uko kwenye matatizo, kuna wenzako wampata matatizo makubwa. Faqsusil qasas. Kwa hivyo kisa katika siyaki ya Qur'ani kimekuja kina malengo, kina maqasid. Suala sasa leo, ikiwa twakisoma kisa cha Karbala kwa mfumo wa Qur'ani unavyotaka tusome qasas, na Qur'ani imetuambia qasas zimeletwa kwa ajili ya ahdaf, ni yapi malengo ya kisa cha Karbala? Kwa sababu itakuwa ni jambo la kushangaza na la kusikitisha kwa kila mwanadamu mwenye akili, licha kuwa ni Muislamu, awe anafanya jambo tena jambo lile analirudia mara kwa mara kila mwaka na haelewi malengo ya kile anachokifanya. Ni lazima tuelewe malengo. Malengo yale ndio yatatupa sisi mwongozo baada ya kile kisa, ni nini tunachotakikana tukifanye. Na ukirudia historia, maulama wanatuambia, mmoja akiwa ni Sheikh Muhammad Arrai Shahri katika kitabu chake alichokiandika anachokiita As-Sahih min Sirati al-Husayn, asema suala la kujadiliwa malengo ya kisa cha Karbala lilianza karne ya 5. Waandishi na watafiti walianza kulishughulikia suala hili karne ya 5. Lakini ukifuatilia uandishi wa karne ile utapata kwamba ni ishara, na mwenyewe anavyosema bishaklin dhimni, si kwa njia ya wazi, ni mpaka usome kama wanavyotuambia between the lines utayapata, lakini walianza kuyashiria. Lakini ulimwengu wa Kiislamu katika karne ya 19 miladia, kulipoanza miamko ya kijamii na miamko ya kisiasa, na wakawa Waislamu waandika katika Kutoa mwongozo wa mwamko. Kipindi hiki ndio thaura au kisa cha Karbala kilipata fursa kubwa kuzungumziwa katika masala ya malengo yake. Utakuta kabla thaura ya Jamhuria Islamia kwa muda si mrefu kulianza mambo kama haya, na mmoja aliyojitokeza sana, ukimsoma katika kitabu chake Al-Malhamatul Husainiya, Ayatullah Ash-Shahid Mutahhari ameyazungumza kwa upana sana masala haya ya malengo. Lakini kabla sijaingia mimi kuzungumzia baadhi ya malengo haya ambayo nimechukua malengo matano tu kama darasa, pana umuhimu sana tuwe na mfumo halisi wa kusoma malengo na kuyakagua malengo haya, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho chataka kifahamike ni masdar. Tunapotaka kuyasoma malengo ya kisa cha Karbala, mategemezi yake ni yapi? Tutarudi wapi? Tulipotaka kujua malengo ya kasasi za mitumi, tulirudi kwenye Qur'an. Qur'ani ikatwambia faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, ibratun tathbitan linuthabbita bihi fuadak. Tumepata kwenye Qur'an, lakini kisa cha Karbala malengo yake tutayapata wapi? Kuna masdari mbili za kimsingi ambazo tunataka tuzirudie, hususa kwa madhhabi ya Imamia. Yani iwapo wewe wakisoma kisa hiki katika misingi ya kuamini uimamu, si katika misingi ya kuamini tu kwamba huyu ni mtu wa kawaida. Masdari ya kwanza ni zile itikadi za kimsingi za uimamu. Yani sisi tunapoamini kwamba Imam Hussein alayhi salam ni mmoja katika maimamu 12 waliowekwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Suala katika kazi ile au nafasi ile waliowekwa, nyadhifa zao zilikuwa ni nini? Wadhaiful imama, ambao vitabu vya ilmu al-kalam vimeeleza. Moja ni tafsirul Quran, ni kuendeleza kuifasiri Quran. Moja ni tauhidul umma, kukusanya umma pamoja. Moja ni raddu shubuhat, ni kujibu matatizo yoyote yanayojitokeza. Moja ni bayanul ahkamil mustajidda, ni kubaini hukumu mpya au mambo mapya yanayojitokeza. Kwa hivyo kuna nyadhifa 5, 6, 7 ambazo maulamai wamezieleza katika ilmul kalam. Katika nyadhifa zile twapata malengo ya haraka ya imamu yoyote ni lazima yatoke pale, sawa anapopigana, sawa anaponyamaza, sawa anapotoa bai'a, sawa anapokataa kutoa bai'a, zote zarudi pale. Wakati Amirul Mu'minin aliposema la usallimanna, angalia, anarudi kwenye wadhifa wa imam, ma salimat umurul muslimin, yani niko katika tauhidul umma, niko katika hifdhul umma, kuhifadhi umma. Akasarenda. Imam Hasan alipofanya sulhu alikuwa yupo katika kutekeleza wadhifa wa imama. Moja ni kuhifadhi huu umma, na ndio ile hadithi ituambiwa Al-Hasan wal-Husain imamani qama au qaada. Hasan na Hussein ni maimamu, yani bado watekeleza jukumu lao la uimamu, sawa wakiwa wamekaa Na sawa wakiwa wamesimama, sawa wakiwa wako katika kiti cha utawala, na sawa ikiwa hawapo kwenye kiti cha utawala, sawa wakiwa wamekubalika au hawakukubalika. Kwa hivyo katika hizi nyadhifa twataka tufanye ni mizani. Chochote tunachotaka kukizungumza katika malengo ya harakati zao kisigongane na misingi ya nyadhifa zao. Pili ni mazungumzo yake mwenyewe, kwa sababu na alhamdulillah leo pia kuna vitabu vimetungwa kadha wa kadha, vimekusanya tu mazungumzo yaliyozungumzwa Karbala, sawa katika khitaba, sawa katika kujibizana na watu, sawa katika barua kuandikiana, wameyakusanya. Wengine wamekusanya karibu juzu 2 kalimati zilizozungumzwa. Ukiketi kwa makini ukapekua katika yale maneno yalikuwa yakizungumzwa kuanzia akitoka Madina mpaka kufika Maka mpaka kufika Karbala na kuendeleza kwa Imam Zainul Abidina alayhi salam na Sayyida Zainab alayha salam na khitab zilizotolewa, sawa ikiwa ni Kufa mbele ya Ubaidullah ibn Ziyad, ama mpaka kufika Sham mbele ya Yazid na kurudi mpaka Madina. Katika mazungumzo yote pale unaweza kupata misingi muhimu ya malengo ya al-Imam al-Hussein au ya kisa cha Karbala. Hiyo ni nukta ya kwanza napenda tuiweke akilini, na wakati tunapokisoma kisa iwe mategemezi yetu ni haya. Nukta ya pili, mmoja katika wanazuoni wasema tunapopekua malengo ya kisa cha Karbala pana haja tutofautishe kati ya misamiati miwili. Asema bainal maqsadi wal maqsud, bainal maqsadi wal maqsud. Wanamaanisha nini? Ametoa mfano huu, asema anayesafiri kwenda katika mji ili atekeleze biashara, au anayesafiri kwenda katika mji ili afanye ziara ya mtu fulani. Hapa tunasema ule mji aliyouendea ni maksad, na ile biashara aliyokwenda kuifanya tunaita nini? Maksud. Kwa hivyo yeye katika malengo yake ni lazima ende kwenye ule mji, lakini sio lengo ni kuwepo kwenye ule mji, lengo ni kufanya biashara katika ule mji, lakini hawezi kuifanya biashara ile mpaka afike kwenye ule mji. Sasa ule mji twauita ni maksad, maksadu safarihi, makusudio ya safari yake, na ile biashara aliyotaka kuifanya tunaita huwal maqsud. Na yote mawili haya yalikuwepo Karbala, na baadhi ya watu kwa kutotofautisha misamiati hii miwili wamekwenda kutoka na misimamo katika baadhi za kadhaya kuhusu kisa cha Karbala ambayo sio misimamo halisi, kama Imam Hussein kutoka kuelekea Kufa, kwamba watu wa Kufa walimwandikia barua kupitia wajumbe wao. Kaja barua ya kwanza, barua ya pili, baadhi ya muarikhina wasema zilifika mpaka 18,000 risala. Akamtuma Muslim ibn Aqil kama balozi wake. Muslim alipofika akamletea barua Imam akiwa Makka kwamba huku mambo mazuri na watu wote wamejitokeza, kwa hivyo njoo huku. Imam akafunga safari, na baada ya kujua kumetumwa kikosi kije kimmalize akiwa Makka, wale mahujaji waloletwa, kuliingizwa ndani yake baadhi ya majasusi Na wakawa na silaha na wakatumwa wamalize Imam Hussein pale Maka. Imam akapata habari hizi kwamba yeye ataka kuuliwa akiwa Maka, na huku barua imekuja kutoka kwa Muslim, na hakutaka damu yake imwagike katika mji mtakatifu wa nini? Wa Maka. Akafunga safari akatoka kuelekea wapi? Kufa. Lakini Kufa haikuwa ni katika malengo ya Imam, haikuwa ni maksud, ilikuwa ni nini? Ni maksad. Maanake wengine wakwambia ehe, lau watu wa Kufa hawakuleta barua, lau watu wa Kufa hawakumuunga mkono kama walivyodai, je, hakungekuwepo na thaura? Suala la kimsingi hii ni kukosa kuelewa na kukosa kutofautisha. Dalili, Imam kabla hajajua kamwe masala ya Kufa, jana nimewaelezea, akiwa Madina, mambo ya Kufa yankuja akiwa Maka, bado yuko Madina. Kuna vitu viwili nataka muzitamali sana za kuonesha lengo liko tayari kabla ya watu wa Kufa. Kwanza, ndoto aliyooteshwa kaburini kwa babu yake, inna laka maqaman inda Allahi lan tanalahu illa tayari yani ashapewa habari kwamba anta shahid, wawepo watu wa Kufa, wasiwepo, wakuite wasikuite, wakuandikie barua wasikuandikie, kwisha hiyo kadhia. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wakati alipokuwa atoka sasa Madina na amesuhubiana na wanawake na watoto wadogo, baadhi akiwemo Abdullah ibn Abbas, walimkabili wakimwambia ikiwa hakuna budi, walimnasihi asitoke, akakataa. Mwisho akamwambia ikiwa hakuna budi, kwa nini wasuhubiana na wanawake, wachukua wanawake na watoto wadogo, si ungetoka wewe tu na wanaume? Alimjibu nini Imam maarufu? Hata utenzi tulosomewa sasa hivi ulikuwa waelezea ibara hii kwa urefu. Akawaambia, sha Allahu an yarani qatila wa yarahunna sabaya. Mashiatullah, kwisha hicho kitu. Mungu ametaka mimi anione nimeuliwa, na Mungu ametaka awaone hawa wanawake na hawa watoto wadogo ni mateka. Kwa hivyo hakuna haraka na masala ya Kufa. Kwa hivyo imamu kuenda Madina, kuenda Maka, imamu kuenda Kufa na mpaka akasikilia Karbala, ile ilikuwa ni maksad, haikuwa ni nini? Ni maksud. Nukta ya mwisho, nisirefushe kwenye mukaddima, nataka niingie kwenye malengo kwa sababu nina malengo matano. Vile vile twataka tutofautishe wakati tunaposoma kisa cha Karbala au kisa kingine chochote au haraka yoyote ya maimamu, tutofautishe baina al-ahdafi wan nataij. Nimewambia tutofautishe baina al-maqsadi wal maqsud, nukta ya pili. Nukta ya tatu sasa, baina al-ahdafi wan nataij. Mimi mara nyingi na mfano huwapigia wanafunzi wangu hauza wakati nikiwasomesha, na leo kuna wanafunzi wengi wenzangu hapa, nataka niutumie mfano huu wakati nikiwa nazungumza na wao kuwanasihi katika masala ya bidii kusoma, na wanafunzi kutoka nchi mbalimbali, wanawaambia nyinyi mumefunga safari kutoka mbali mpaka mmekuja hapa, kilichowaleta hapa ni malengo. Lengo la kimsingi ni talabul ilm, ili ni lengo, lakini haimaanishi kuna nataiji fulani mnaweza kuzipata hapa. Hiyo haipingani yani. Mathalan, Unaweza kuwa na alaqat, marafiki, mkapata marafiki wapya, mmekuja mji hunu hamumjui mtu, mkapata marafiki mkafuatana. Mara nyingine mkaenda mkacheza mpira. Mara nyingine pia mkapata biashara fulani za kujiendeleza, kujikimu, kitu kizuri. Lakini haya si malengo, ni nini? Ni nataij. Na usikubali katika maisha siku zote, si kwa talibul ilmi peke yake, na wengi tunao mambo haya. Usikubali ukachanganyikiwa baina ya lengo na nini na natija, na ukatoa kipaumbele kwa natija kabla ya nini, ya lengo. Na vile vile haraka na kisa cha Imam Hussein alayhi salam kilikuwa kina malengo, lakini baadaye pia kukapatikana baadhi ya nataij. Mfano katika nataij, moja katika nataij ni iqamatul aza, kusimamisha hizi majlis. Albukau ala al-Husayn alayhi salam ni katika nataij za qissatu Karbala. Maati, maombolezo, kama nilivyozungumza leo kwa urefu katika khutba ya Juma. Lakini suala liko hivi, hal qutila al-Husayn likay nabki alayhi? Hal qutila al-Husayn likay nuqima al-azaa alayhi fahasb? Hal qutila al-Husayn likay naltima sudurana fahasb? Je, aliuliwa Imam Hussein lengo ni sisi kulia? Je, aliuliwa Imam Hussein lengo ni sisi kupiga latmi? Bila shaka la. Haya sio malengo, na napenda munifahamu vizuri sana, nisifahamike makosa. Ni vitu vinatakikana, lakini vinakuwa nini? Nataij. Na natija siku zote ikigongana na malengo, ikikosesha ramani ya nini, ya malengo, hiyo itakuwa ni natija yatupeleka makosa. Sasa tukiweza kufahamu mambo haya matatu, mategemezi ya malengo tutayapata wapi? Nimewambia mambo mawili, nyadhifa za uimamu na maneno yake. Pili, tutofautishe baina ya maksad na nini na maksud. Nafikiri nimeeleweka hii misamiati sasa. Tatu, tutofautishe baina ya ahdaf na nini na nataij, na tusitunde natija tukaweka mahala pa hadaf na hadaf tukaweka mahala pa natija, tutakosa mwelekeo. Turudi kwenye suala letu. Sisi tunachozungumza ni ahdaf. Ma hiya ahdafu qissati Karbala? Ni yapi malengo ya kisa cha Karbala? Wamezungumza malengo mingi wanazuoni na baadhi wamekhtalifiana. Mimi napenda kuwafupishia malengo matano katika yaliyozungumziwa. Lengo la kwanza waliita hifdhu al-izza lidini lislami. Uislamu, kabla sijafasiri hili, kuja kuwafasiria Uislamu katika mambo ambayo umeyajali sana kwa Muislamu baada ya tauhid, ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini mitume wake na kuamini yaumul qiyama na zile usulu din, katika mambo ambayo yametiwa maanani sana katika Uislamu ni heshima ya Muislamu, heshima yake, irdhi yake, mpaka ikafikia mahali ikazingatiwa kwamba yoyote atakaye kuuliwa akauawa kwa ajili ya kulinda heshima yake, mata shahidan, ni kama aliyokufa kutetea la ilaha illallah. Si twajua jihadi maana yake ni nini? Ni kupigana vita liajli kalimati la ilaha illallah.
Hii ndio malengo ya jihadi. Lakini la, Mwenyezi Mungu atuambia jihadi iko pana zaidi, na yoyote atakayekupigana liajili irdhihi, kwa ajili ya kulinda heshima yake, akauliwa, atakufa shahidi. Man qutila duna malihi mata shahidan, wa man qutila duna irdhihi mata shahidan. Hadithi hizi. Yoyote atakayekuuliwa kulinda mali yake, yoyote atakayekuuliwa alinda nafsi yake, yoyote atakayekuuliwa alinda heshima yake, mata shahidan. Hapa itakupa wewe taswira heshima ya Muislamu ina nafasi gani. Katika baadhi ya hadithi zatuambia hurmatul muslim, heshima ya Muislamu a'azzu inda Allahi min alkaaba, ni takatifu zaidi, ni tukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko Alkaaba. Kuna nyumba takatifu duniani kama Alkaaba? Hakuna. Lakini hurmatul muslim yashinda Alkaaba. Katika baadhi ya hadithi twaambiwa Mwenyezi Mungu amemruhusu Muislamu katika mambo yake vile anavyotaka, illa an yudhilla nafsahu. Amekuruhusu ufanye unachotaka katika tasarufati zako za kihalali, isipokuwa tu ikifika mahali kujidhalilisha hujaruhusiwa. Hakuna nafasi ya kujidhalilisha kwenye Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ni umma khaira umma ukhrijat linnas. Hatuwezi kuwa khaira umma na huku kuwe kuna dhulli yatembea kati yetu, kuna udhalilifu. Na mwanadamu akishakujizowezesha kudhalilika mara moja, atajidhalilisha tena mara ya pili na mara ya tatu, kisha itabadilika, itakuwa adhul ni kawaida katika maisha yake. Na mtu aliyezoea kudhalilika hawezi kujali, ashakosa ile karama, walaqad karramna bani adama. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akatwambia wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wala tahinu min alwahn min aldhaaf, musijihisi wadhaifu, musijihisi wanyonge, musijihisi wadhalilifu, musitoe nafasi ya udhalilifu katika maisha yenu. Wala tahinu wala tahzanu. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi ni al-a'launa wa antumul a'laun. Uluwi imepatikana wapi? Min imanikum in kuntum mu'minin. Yoyote anayemiliki imani kama imani ya Uislamu, imani ya kuamini Mwenyezi Mungu huwa al-Qahhar, imani ya kuamini Mwenyezi Mungu huwa al-Qadir, imani ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo anayefanya kila kitu. Yoyote ambaye atakuwa na imani kama ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
ambaye hakutingisika katika mapambano yake yoyote, hakukubali kuoneshwa udhalilifu, yoyote atakayekumiliki imani ya Karbala, imani ya Imam Hussein, hawezi kuwa mdhalilifu. Lakini umma ule uliotengenezwa aziza, umma ule ambao akramaha alislam, Uislamu uliutukuza ukaunyanyua. Ndugu zangu, hususan Waarabu wa Jaziratul Arab, ni watu walikuwa duni sana kabla ya Uislamu. Ni watu ambao walikuwa hawawekwi hisabuni katika ulimwengu katika jambo lolote. Walikuwa hamaji, hawana tofauti na wanyama kifikra, kitamaduni, kielimu, mpaka Mwenyezi Mungu akauita ummatul jahiliya.
Kama alivyotuambia kwenye Qur'ani, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, walikuwa katika ukingo wa shimo la kudidimia, kukosa ubinadamu. Uislamu ukawaregeshea ubinadamu. Kwa muda wa miaka 23 wakabadilika, wakawa ni watu watambulika na superpower mbili zilokuwekwa wakati ule, upande huu na upande huu, Daulati Rum na Daulatul Furs. Lakini muda si muda, umma ule ukaanza kupokonywa karama yake kidogo kidogo, ukaanza kupokonywa izza yake kidogo kidogo, na siasa za kurukuisha, wanasema siasa tarkia. Na sitaki kutondoa mambo ya historia mingi yaliyofanyika. Watu wakazoea, wajua watu kisha kuwazoezesha wanazoea. Sasa wakazoea kwa sababu walinyamaza kwenye kosa la kwanza, wakanyamaza kosa la pili, wakanyamaza kosa la tatu. Ikafika wakati atukuliwa sahaba mtakatifu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, aingizwa katika tumbo la punda, ajallakumullah, akiwa hai, apigwa moto mbele ya umma, na umma la tuhariku sakinan. Hujru ibn Adi, Muhammad ibn Abi Bakar alivyouliwa, na kadha wa kadha. Yapita wakati mtawala asema wazi, inna lillahi junudan fil asal, Mungu ana polisi wake katika asali, na watu wote wajua kwamba auwa watu kuwatilia sumu kupitia asali. Yafika wakati kuandikiana mkataba ambao Bwana Mtume aliheshimu mkataba wa mushrik wa Makureish, Sulhul Hudaybiyah. Alipokaa kuandikiana na Suhail, akaambiwa futa bismillah, akasema futa, andika bismikallahumma. Akaambiwa futa Muhammadun Rasulullah, andika Muhammad ibn Abdillah. Wakaandika, kukawekwa vifungu, na akaulinda mkataba ule Mtume mpaka wao Makureishi ndio waliokuja kufanya nini? Kuharibu, si yeye. Leo kuandikwa mkataba baina ya Muislamu na Muislamu, leo kuandikwa sulhu baina ya Muawiya na al-Imam al-Hasan. Sulhu ile ndani hakukuandikwa mambo ya kawaida, ndani kumetajwa Qur'ani, ndani kumetajwa nini? Sunna. Moja katika sharti aliyepewa iliyoandikwa katika sulhu ile ni ahukumu ala kitabillah wa sunnati rasulillah. Baada ya muda kupitishwa mkataba ule, mtawala apanda juu ya mimbar mbele ya hadhara za watu, asema yale yote tuliyokubaliana mimi na Hasan, fatahta qadamayya, fatahta qadamayya, ziko chini ya maguu yangu. Nini iko chini ya maguu yako? Kitabullah, sunnatu rasulillah, kullu, kila tulilokubaliana lilioko katika mkataba ule iko chini ya nini? Ya maguu yangu. Kisha apata ujasiri wa kusimama kusema, nyinyi madhani annani qataltukum litusallu au tasumu au tahujju wa inni a'lamu annakum taf'aluna dhalika wa innama qataltukum liata'ammara alaykum wa qad a'tani Allahu dhalika. Nyinyi mwafikiri mimi nimewapiga vita nyinyi na nimemwaga damu hizi ili musali? Mafikiri malengo yangu ni hayo? Ili mufunge? Ili muhiji? La, mimi najua nyinyi mwasali, mwafunga, mwahiji, hayo hayanihusu mimi. Mimi nimewapiga vita liataamara alaikum, ni watawali, na Mungu amenipa. Waqad a'tani Allahu dhalika. Na hii ibara ishikeni, nitairudia katika lengo la mwisho. Waqad a'tani Allahu dhalika, na Mungu amenipa.
Sasa haya yamefanyika fi mar'a nas, mbele ya watu. Wale watu waliotoka 300 peke yake na 10 wakaenda wakapigana na Jababiratu Quraish, hawakujali. Wale watu walioteswa Maka wakaadhibiwa, wengine wakauliwa, wengine wakaona mababa zao wanavyouliwa, kama Ammar bin Yasir alivyomuona mama yake na babake. Wengine wakafanywa tongo kama kina Khabbab ibn al-Arat, Bilal alivyoteswa, na wakabaki pale pale. Leo umma uko kwa alaf, si masala ya watu 300 wala 3,000, miatul alaf. Uislamu umetapakaa. Wasikia maneno kama haya na wanyamaza. Kwa nini ulifikishwa hapa? Ndio ile idhlal. Unawazowezesha watu, unawazowezesha watu, unawazowezesha watu, wanakuwa adhilla mwisho, hawawezi kujitetea. Sasa moja katika lengo la kisa cha Karbala na harakati Karbala ilikuwa ni i'adatul izzati ila al-umma, ni kuiregesha hii sifa ya izza, ya hishma. Hishma kitu kikubwa. Mwanadamu leo lau si heshima yake hana ubinadamu. Paka waweza ukampiga sasa hivi akakimbia, ukimuonesha nyama, ukimuita atakuja, na pengine akifika utamgonga tena, utampiga, atakimbia, ukimuonesha tena nyama atakuja, kwa sababu yeye ni hayawan, hajui maana al-izza na wanyama wengine. Lakini mwanadamu si hivyo. Mwanadamu aweza kukubali akafa kiu, akafa na njaa, ikiwa hakuna heshima yake imewekwa mahali panapotakikana, la yubali. Lakini haya ni mambo ambayo mpaka ulimwengu wa leo kuna tumefikishwa pia hivi. Sitaki kupanua mada sana. Mimi maoni yangu, na pengine tunaweza tukakubaliana ama tusikubaliane, katika kitu kikubwa wa magharibi wanachokitumia kumuua Muafrika ni kumfahamisha siku zote kwamba wewe ni mtu wa kusaidiwa na NGOs. Siku zote NGOs, sijui undani grupu tutaka kuleta misaada, sijui misaada ya youth, sijui misaada ya nini. Hizi zitu ziangalieni vizuri sana, kwa sababu hawa jamaa hakuna siku wametupendelea kheri sisi. Hata wakituletea asali twataka tuiangalie asali ile isiwe ni ile inna lillahi junudan fil asal, ambao leo na hususa mimi mara nyingi nikiwa kwetu napiga kelele hizi kwa sababu walenga youth chipukizi. Vijana ni wakati wa kujifunza kutafuta maisha kwa jasho lao, kutafuta kazi, lakini wamewekwa katika miondoko. Imekuwa leo we ushasoma, usha graduate, ushatoka university, kitu kikubwa wakimbilia kutengeneza organization, kitu kikubwa wakimbilia kuunda sijui CBO, NGO, wakimbilia kuandika proposal, wakimbilia yani twakaa twatafuta pesa, twangoja pesa za kuletewa misaada. Neema ziliyoko kwetu, kwa nini hatukimbilii kuboresha ukulima wetu? Kwa nini hatukimbilii kuboresha biashara zetu? Wazee wetu waliotulea sisi wakatusomesha mpaka tukaitwa tukawa na mashahada makubwa makubwa, tuambiwa sijui yule ana master, yule ana PhD. Wao wamfanya kazi ya kuuza mtele dukani, hawakuwa na PhD, ambao sisi mara nyingine tuwaita wapumbavu, kwa sababu sisi tumesoma, tuongea Kiingereza zaidi twavaa kama wao zaidi, twaishi kama wao, twala kama wao. Lakini waangalieni wale wazee wetu waliojenga uchumi wetu wao wenyewe, walijenga kwenye hizi hizi local za biashara za kawaida, na walianza zero, wakapanda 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 mpaka wakafika pale walipofika.
Kisha uangalie ile mentality inayotengenezwa leo ya kukufundisha wewe namna ya kupanga. Saa zote wewe wafikiria pesa za kutoka umagharibi nitazipata vipi? Pesa zile ni idhlal kwetu, pesa zile za ua zipaji za watoto wetu, na kwa sababu ya kupenda shortcut. Maisha hayataki shortcut. Maisha yataka mapambano, yataka kupanda daraja baada ya daraja, tadrijan. Turudi kwenye mada yetu. Qissatu Karbala chamkumbusha Muislamu izza yake. Na tizamani leo wanavyotudhalilisha, tunavyopigwa. Petroli ni yetu, gesi ni yetu, pesa ni zetu. Warudi petroli ile ile, gesi ile ile, pesa zile zile. Ndio mara auliwa Mfalastina pale, mara auliwa Muyaman pale, mara auliwa Msiria pale, mara auliwa Mlibya pale, mara auliwa Msomali pale, wakadhalika. Na umma leo uko malayin. Anavyosema Imam Khomeini, lau Waislamu wataamua tu kutema mate wote kwa pamoja kuitemea Israeli itatosha kuleta gharqa. Mate yao tu yatatosha kuleta gharqa. Lakini kidola leo cha watu wa milioni 5, milioni 6 hatuwezi kufanya kitu. Jambo kubwa ni Allahumma ahlikil yahuda wan nasara. Naona kwenye swala tuombe Mungu. Taban siko kwenye dhidi ya dua, yani dua yafanya kazi, lakini kuna na kujisaidia yani. Imam Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi alipokuja yule luwali wa Madina baada ya Muawiya akashaaga dunia, ameambiwa sasa lazima watu wote watoe bai'a kwa Yazid, na amepewa wasia. Wasema ile barua ilikwenda katika kila mikoa, lakini barua iliyokwenda Madina kulikuwa na ile ya kawaida ilikuwa ikienda kila mahali, alafu ndani ya Madina iliingizwa barua nyingine ndogo specially. Akaambiwa yule luwali, kuna watu fulani, ikiwa mmoja ni Imam Hussein, khudhil Husaina wa Abdullah bin Abbas, sijui wa Abdullah bin Zubair akhdhan shadida, hawa lazima watoe bai'a. Wa man aba, yoyote atakaye kukataa kutoa bai'a yangu, fadhrib unuqa, mpige upanga shingo yake, wa arsila ilayya ra'sa, unitumie kichwa chake. Yule akamwendea. Sasa nataka musikilize majibu, nimalize lengo la kwanza niende mbele. Kufika pale akamwambia ya Amir. Imam Hussein amjibu yule, amwambia ya Amir, inna Yazida rajulun fasiq sharibun lilkhamr qatilun linnafsi almuhtarama wa mithli la yubayi'u mithlah. Mwambia mimi, kwa lugha nyingine, Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, mimi kama baadhi ya riwaya nasema nahnu ahlu baitin nubuwa wa ma'dini risala wa mukhtalaful malaika, natoka kwenye nyumba ya izza, kama atakavyokuja kuona kwenye maneno yake mengine. Mtoto alozaliwa katika nyumba haijui maana ya dhilla kabisa. Na mimi pia wataka kunitia kwenye safu niwe kama jamaa wote pia adhilla? La, sio mimi peke yake. Angaliani ibara ya Imam Hussein, na kila atakaye kuwa yuko katika khati yangu ndio mithli hiyo, na kila ambaye atataka kunifanya mimi ni mfano wake, ni uswa kwake, ni kudwa kwake, ni kielelezo kwake, hawezi kukubali udhalilifu. Wa mithli la yubayi'u mithlah. Tena si wewe tu Yazid, wala si leo tu, hata kesho, hata baada ya miaka 1000, wakati wowote wewe ukiwa ni mfuasi wa Imam Hussein na Imam Hussein ndio kielelezo chako, usikubali kabisa kuwekwa katika mawqif ya kujidhalilisha. Wa mithli la yubayi'u mithla. Katika mazungumzo mengine alizungumza, alisema ala inna ad-da'iya ibn ad-da'i kad rakaza baina ithnatain baina as-sillati wadhilla wa hayhata minna adh-dhilla. Hii leo imekuwa ni shiar, sio? Leo kila mahali utasikia watu wanakwambia haihata minna dhilla. Ni nini maana haihata minna dhilla? Ndio hili lengo najaribu kulisherehe mimi, kwamba twakataa kabisa sisi kitu kinachoitwa nini? Udhalilifu. Kinyume chake twatafuta izza iliyoletwa na Uislamu, haihata minna dhilla. Kwa nini twakataa udhalilifu? Ya aballahu lana dhalika wa rasuluhu walmu'minun wa hujurun tabat wa tahurat wa unufun hamiya wa nufusun abiya an tu'thira ta'ata li'am ala masari'il kiram. Mungu hakubali hilo, mtumi wake hakubali hilo. Nyumba zilizotuzaa sisi na zikatulea, nyumba takatifu, matumbo yaliyotahirishwa, yaliyomzaa kama kijana huyu, hayawezi kabisa kukubali kitu kinachoitwa udhalilifu. Kwa hivyo hili ndio lengo letu la kwanza tunataka tuliweke, na iwe katika majalisi zote, na tilia mkazo tunachokifanya, tunachokwenda na kuwa katika nusba ayunina, iko mbele ya mato yetu, haihata minna adhilla. Pili, katika malengo ya kisa cha Karbala ni tahriku iradatil umma. Katika sifa ya pili, nimewambia sifa ya kwanza aliopewa Muislamu ni nini? Heshima, sio? Katika sifa ya mwanadamu sasa kwa jumla, hata asiwe Muislamu, ana kitu kinaitwa irada, maamuzi. Na hapa ndipo tunataka tutofautishe baina ya akili na maamuzi. Mwanadamu ana akili na ni chombo muhimu sana, lakini akili peke yake haiwezi kumfanya mwanadamu ni mwanadamu. Na mifano iko mbele yenu. Nyinyi mwaona wenye akili wangapi? Bali wanaohesabiwa ndio mabingwa wa akili mara nyingine. Ni wangapi wametawaliwa na vitendo ambavyo havilingani na akili zao, lakini bado wameng'ang'ana na vitendo vile? Pengine yeye ndio amezoandika vitabu vyote vya kueleza ubaya wa jambo lile, lakini ikifikia mathalan ulevi, chukue mfano khamr, waweza kumpata mtu ni katika madaktari wakubwa na yeye ameandika vitabu kadhaa kueleza madhara, lakini akifika mbele ya ile tupa pale huwa ni kama paka aliona nyama, hana habari, hana kontroli tena. Hata kuna kisa kimoja maulamai wakieleza, na mimi hukitoa sana kwenye darsa zangu, cha ule profesa aloalikwa katika holi limejaa maelfu ya watu, akaambiwa azungumze madhara ya sigara kwa muda wa saa. Akaanza lecture yake, amekuja na sliding zake, anaonesha mapafu yanavyomalizika, sijui nini. Watu pale pale, akifika katikati ya muhadhara, kila mtu ana pakti ya sigara, anatoa, anakata kata, asema mimi leo basi. Kazungumza, kazungumza, kamaliza kila kitu. Ilipomalizika muhadhara, awaambia watu sasa, kama kuna mtu ana swali lolote aweza kuuliza. Na yeye huko kuna glasi ya maji pale, akachukua akanywa, akatoa pakti yake ya sigara akagonga, akawasha sigara. Sasa taban, huu ni mfano wapigwa, Lakini yapo mambo kama haya mingi katika maisha yetu. Sasa ukiulizwa tatizo la huyu lilikuwa ni mushkilatul aql, ni mushkilatul maarifa, ana tatizo la akili? La. Ana tatizo la maarifa? La. Ana tatizo la nini? Ana tatizo la kitu kinachoitwa irada. Mushkilatul irada, maamuzi. Na ibada nyingi tunazozifanya sisi katika malengo yake mamoja ni kukikuza chombo hiki. Sasa wewe kwetu kiite takwa, sababu takwa ni nini? Ni wikaya. Saumu imeletwa katika kukulelea vipi utaikataza nafsi yako wakati inataka kitu, iambie la, sikupatii. Moja katika falsafa ya saumu ndio ile kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Saumu iwafikishe kwenye nini? Takwa. Takwa ni nini? Inawapa nguvu ya maamuzi katika kuamua nitafanya hivi ama sitafanya hivi. Na ndio utakuta wale shabab ambao wamesikilia marhala ya kuoa, shahawat ziko katika kilele, lakini hawana uwezo wa kuoa. Lakini sasa kama wewe huna uwezo, shahwa haikujui kama huna uwezo, inachemka. Ikichemka utafanyaje? Ndipo pale tukaambiwa ya ma'shara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, anaye uwezo oa, wa man lam yastati' fa alayhi bisawm. Baadhi ya vijana waniuliza mimi, si tutafunga mchana tu na usiku? Sio? Manake anakuambia sasa hii saumu utatusaidia vipi bwana? Kwa sababu shahawati bado zipo bwana. Na hata kama pale time ya mchana uko katika saumu umelegea, huwezi kufanya kitu chochote, lakini ukishakutia msosi magharibi kila kitu kinakuwa tayari, sio? Sasa itakuwaje? Wewe hujaelewa falsafa ya saumu hapa. Si ile saumu pale unapofunga kwamba itakufanya iwe ni badala ya mke. Kwa maana unapozidisha kufunga wakipa nguvu kiungo kinachoitwa irada. Irada ikipata nguvu ya kontroli shahwa yako. Umenielewa? Ndipo pale akanena waman lam yastati' fa alayhi bisawm. Kwa nini fa alayhi bisawm? Imekuja ta'lil kwenye riwaya. Bwana Mtume anasema fa innahu lahu wijaa, itakutengenezea kinga, itakutengenezea, itachaji nguvu yako ya nini? Ya irada, itapambana na shahwa kisawasawa. Utashukuru Mungu sasa, utaziwia ziwia mpaka pale kidogo kutakapokuwa hali zinkuwa mzuri. Sasa turudi kwenye mada, tufurahishe kidogo. Ilikuwa moja katika malengo ya Qiswatu Karbala ilikuwa ni tahrikul irada. Hii irada ina marhala mbili. Kuna marhala ya kwanza inakuwa haipo au ni dhaifu, inataka ipewe nguvu. Kuna marhala ya pili inakuwa ipo, lakini yataka msukumo na mshtuo wa kuichangamsha. Safari moja niliwapa mfano wa zile zinazoitwa dharabat kahrabaia, sijui tutasemaje Kiingereza. Mara nyingine mgonjwa anafika mahali moyo unasimama, inabidi wampige zile shoti zile za kifua. Zile wakipiga hospitalini inaweza kushtua ule moyo ukaanza kufanya nini? Kutembea. Irada ya umma pia iko hivyo. Mara nyingine huwa ipo na iko salama, lakini kama imezubaa, kama imesimama, inataka kitu cha mshtuo na mgongo wa nguvu ipatie msukumo wa kutaharaka. Na hapa ndipo ilipokuwa damu ya Imam Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Umma ulikiona twanyanyaswa, watu wauliwa, nani ataanza? Ni nani atakalia mbele? Ni nani atajitoa muhanga?
Tizamani nyinyi, japokuwa ni mambo ambayo kwamba sisi kwa mitazamo ya kidini hatuyaungi mkono, lakini twaieleza kama mifano. Hii iliyoitwa Rabiul Arabi iliyotokea kutoka mwaka 2011 na dola kadha wa kadha zikapinduliwa, ingawa baada yake imekuja kugundulika ilikuwa ni hasara kwa umma kuliko kuwa ni matunda, imeleta natija mbaya. Ilianzwa na nani kama makumbuka? Miaka 10 sasa hivi kuanzia, na nakumbuka yakianza yale niko Zanzibar siku ile, mara imeenda Tunis, ikaenda nini Masri, Hosni Mubarak. Ni mtu alitoka barabarani akajimwagia patroli akajichoma, makumbuka? Mtu mmoja tu alitoka barabarani. Nasema haya mambo hayaungwi mkono na Uislamu kiasi fulani, naitoa kama mifano. Alitoka barabarani mtu mmoja akajimwagia. Ni maana irada ya umma ya kuleta mapinduzi ilikuwepo, lakini ilikuwa inataka nini? Kibiriti peke yake cha kuanzisha mroromo uanze. Na baada ya yule kufanya yale, ilitaharaki Tunis mzima. Akaenda yule bwana ambayo Zainul Abidina ni jina alikuwa amebandikwa lakini halimstahiki yani, sio? Akaenda Zainul Abidina, baada yake kufuatia akaenda Husni Mubarak na walofuatilia baada yake. Sasa hapa ndipo ninapotaka mimi kwa lengo linaloitwa tahriku iradatil umma. Imam Hussein alikuwa ataka kuitingisha hii hisia na maamuzi, na ndipo pale niwasomee maneno yake alipokuwa yuwatoka. Katika baadhi ya maneno aliyozungumza alinena, ala wa inni zahifun bihadhihi al-usra ma'a qillati al-adad wa khudlani an-nasir wa ayma Allah la talbathuna ba'daha illa karaitha ma yarkabu al-faras hatta tadura bikum dawru ar-raha wa taqlaqa bikum qalaqu al-mihwar ahdun ahidahu ilayya abi an jaddi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Asema mimi natoka, najua idadi nilonayo ni ndogo sana, siwezi kufanya mapinduzi na idadi hii, mimi nayajua, sikutoka kufanya mapinduzi kwa mtazamo mnavyoona nyinyi. Najua qillatu nasir, sina wanakao kunusuru, lakini ni ahdi ya babu yangu, nimempokea babangu, na hii ahdi lazima niitimize. Na maana ndio utaona baada yake hakukusimama tena. Sasa ilikuwa ni thaura baada thaura na haraka baada haraka. Daula ya Bani Umayya haikutulia tena mpaka ikaangushwa. Sababu ni nini? Chanzo chake ni haraka ya Imam Hussein. Wakati umenimalizikia, nilitarajia leo nitayamaliza malengo, lakini ni lazima ni sherehe, waila tukisoma tu kama kusoma mayaka hatuwezi kufaidika. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, kesho tutakamilisha malengo matatu yaliyobakia katika kufahamu malengo ya kisa cha Karbala. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.